Katika kipindi cha awamu ya nane, serikali imeanzisha ujenzi wa daraja jipya la Uzi Ng'ambwa lililopo wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja, ambalo limekuwa kilio cha muda mrefu kwa wakazi wa kijiji hicho, na mara baada ya kukamilika kwa daraja hilo litaondoa usumbufu mkubwa waliokuwa wakiupata wananchi kwa zaidi ya miaka mingi. Awali wakazi walilazimika kusubiri maji kupungua ili kuvuka au kutumia viboti vya msaada ambavyo mara nyingi havikuwa salama na vilisababisha ucheleweshaji wa shughuli zao za kila siku. Hali hiyo ilichangia pia changamoto kubwa katika biashara, huduma za afya na hata elimu. Kupitia mradi huo, serikali inalenga kuimarisha miundombinu, kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii na kuhakikisha usalama na urahisi wa usafiri kwa wakazi wa Uzi na maeneo jirani. Tumepata fursa ya kuzungumza na wanakijiji wa Uzi ambapo wanaelezea furaha na matumaini makubwa mara baada ya kuanza kwa ujenzi wa daraja jipya, wakieleza kuwa kukamilika kwake kutarahisisha usafiri na kuchochea maendeleo ya eneo hilo. Aidha, wananchi hao wamempongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Mwinyi kwa juhudi kubwa ambazo amekuwa akizifanya katika kuwaletea maendeleo wananchi, ikiwemo miradi ya miundombinu.
Ukatizama yale mambo yananjia mie, kwa sababu mie ndo nilozungumza maneno, na kwa watu wa kisasa wanasema ndo nilojitoa muhanga, lakini mimi siku kuwa njitoa muhanga. Mimi nzungumza neno ndani ya roho yangu, sina hofu wala sina wasiwasi, na ninajua hata Mwenyezi Mungu kasema tukumbushane. Kwa hivyo nami nilipomkumbusha Ali Hassan Mwinyi, nani Hussein Ali Hassan Mwinyi, kakumbuka na katekeleza na kanaendelea kutekeleza, na hili silo hili tu, kwa hii Unguja na Pemba. Kama mzee wetu mmoja kanakuja akasema mpelekwe Unguja na Pemba, basi akafufuliwa akatasema nataka nende Unguja. Haamini mambo yodowepo. Naambiwa mimi Karume kafanya, huyu kajenga kwa miaka 4 5 haijatimia, na kajenga Unguja yote na bara yote nini na Pemba yote na kila kitu. Hussein moto wa kuotea mbali. Na kwa Zanzibar mimi kupata fahamu yangu Zanzibar wenyewe wanasema kulikuwa na Karume, kulikuwa kwa nani, lakini mimi nakuthibitisheni na nyie, maana nyie nyote wageni wangu nikukaribisheni. Hajatokea kiongozi kama Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu mkweli mtendaji na kila jambo kanaona. Tena wewe ukazungumza maneno ya kisiasa, maneno ya nini, na mimi nikamwambia yeye na Samia, duru hii nyie hakuna habari ya kura.
Daraja hili litakuwa mkombozi mkubwa sana kabisa kabisa, kwa sababu kuna walimu wanasomesha pale wanachelewa kufika, kuna madaktari pia huduma za afya zinachelewa kutokana na wao kuchelewa kufika, lakini hili daraja bana litakuwa ni mkombozi wa mambo mengi kabisa kabisa, karibu asilimia 99.9 litakuwa limekomboa haya mambo.
Sasa tutakuwa na raha ya kupita, maana matope tunapita nini, koko tunaanguka, mawe makubwa makubwa tuna, lakini raha tupu tutaipata sasa. Pita maji mpaka hapa, wengine wanakufa, wengine wanaelea, wengine, lakini tunakwenda hivyo hivyo, si kwa shida yetu, lakini sasa itakuwa raha nzuri, njia tumeshaipata ile, tutapita kwa uzuri.
Tutapofika basi tutazidi kunini, maana utakuja watu hapo, tutapata uchumi mzuri, tutapata mapesa, kila kitu tutakipata. Kila kitu tutakipata kwa ule njia yetu inakuwa vizuri. Maana zamani walikuwa hawaji, kwa nini? Pana maji, hapo kuna maji kutusaidia sasa. Lakini itapokuwa vizuri, watakuja kila wakati, tutafarijika sote. Watoto wetu siweze wenetu sisi tushakuwa kongwe, otofanya otokuja atakuja farijika sisi tukatuchikufa. Singine mimi sijaiwahi ile. Na naomba niwahi, maana nitapita kwa kichwa mpaka mjini, mpaka kuja huku. Na kisha narudi tena kwa miguu mpaka Uzi. Kwa ile furaha yangu.
Kuwa jambo lolote ikiwa hujaona una uwezo wa kutamka lolote kwamba haiwezekani, lakini kitu uone na ukaona, ule utata wote unakuwa unakatika. Na Mheshimiwa Rais, ingawa wamepita wengi, kwa sababu kama mimi toka kuzaliwa kwangu nilimkuta Dr. Salmini Amour. Baada ya kumkuta Dr. Salmini Amour ni mdogo tumie, lakini ndo maisha yanaendelea mpaka leo. Awamu ya nane yupo mwenyewe jemedari Dr. Hussein Ali Mwinyi, kamaliza yote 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 yote, si kijijini Uzi tu, hata na mjini pia kamaliza, kwa sababu flyover ilikuwa hakuna, leo lipo Kwerekwe pale. Leo Uzi daraja hakuna, toka kunaanza hakuna daraja, leo linaanza Uzi. Ni mafanikio makubwa, na kwa uwezo wake Mungu ampe mitano tena ili amalizike vizuri kabisa.
Kwa upande wake, Sheha wa Shehia ya Uzi ndugu Othman Mwinyi Haji amesema kukamilika kwa daraja hilo kutaondoa changamoto kubwa ya barabara ambayo kwa muda mrefu imekuwa haipitiki kutokana na kujaa maji, jambo lililokuwa likikwamisha shughuli zao za kijamii na kiuchumi.
Daraja likimalizika, yani tutafaidika sana, kwa sababu changamoto tulikuwa nayo kubwa ya barabara ya barabara, yani tunaweza tukatoka safari tunakuja zetu mpaka tukafikia hapa hapa tunakuta maji tayari yashaingia, kwa inabidi tukae hapa kama masaa 3 mpaka 4 ili yatoke tuenzetu nyumbani. Lakini Mwenyezi Mungu akijali, likesha daraja itakuwa halipo swala hilo, itakuwa masaa 24 tunapita. Kwa hivyo tutafaidika kwa swala hilo. Likamalizika hili daraja, hii Uzi itafunuka kwa 99%. Biashara zitakuwa, walimu watakuja kwa wakati, madaktari watakuja kwa wakati, hata kituo cha polisi inaweza wakakaa askari kule kwa muda wote, sababu sasa hivi maaskari hawakai kutokana na hali ya maji, wanakuja tu wanakaa muda mdogo, akisha wanarudi. Lakini endapo daraja litamaliza, basi inawezekana pengine wakae kwa hata masaa 24. Rais Mwinyi nampongeza sana, namtakia maisha marefu, na Mwenyezi Mungu akijali mitano tena, ili atuendelezee na maendeleo yetu.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amesema ujenzi wa daraja la Uzi Ng'ambwa umefikia hatua nzuri na unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi miwili. Akizungumzia kuhusu mradi huo, Dr. Khalid amesema kuwa daraja hilo litakapokamilika litanufaisha wananchi wa kijiji hicho kwa kurahisisha kusafiri kwa urahisi pamoja na kuvutia wawekezaji watakaofungua fursa mpya za ajira kwa wakazi wa eneo hilo. Aidha, amebainisha kuwa mradi huo mkubwa wa miundombinu unagharimu dola za Kimarekani bilioni 14.4 na serikali imejipanga kuhakikisha unakamilika kwa wakati ili kuwanufaisha wananchi kwa kiwango kikubwa.
Lakini kwa upande wa daraja lenyewe, kazi kubwa iliyofanyika sasa hivi, kwa sababu ni sehemu ya bahari, wakandarasi wamefanya kazi kubwa sana ya kuondoa ule udongo wa bahari, ule udongo mweusi lazima ulikuwa uondolewe wote, na hiyo ni kazi kubwa. Lakini pia kuzuia maji kwa kuweka zile embankment blocks. Kazi hiyo imeshakamilika, imekamilika 100%, na pia wamejaza sasa, baada ya kuondosha lile dongo jeusi, wameweza sasa kuweka mawe, wameshindilia mawe mle ndani. Kazi hiyo imekamilika almost 100% na washatengeneza culverts. Na tuna culverts karibu 97 ambazo hizo zitakuwa zinapitisha maji kutoka upande mmoja kwenda kwingine, na wakati maji yanapotoka nayo pia yataweza kutoka kupitia zile culverts. Jumla 97. Hadi sasa wameshajenga culvert 65. Kwa kazi inaendelea vizuri, lakini kama nilivyosema, kwa upande ule wa non-sea water, kwa maana upande wa juu ni kilomita 6.525 jumla, lakini wameshajenga kilomita 3.865 ambao tayari wameshaweka lami. Sehemu ndogo hiyo iliyobaki, karibu nusu ya hiyo sehemu iliyobaki ni kwa sababu ya hizo compensation na ambazo tunazifanyia kazi, na wakati wowote ule wananchi watalipwa fidia zao ili kuweza kazi ya ujenzi kuendelea. Gharama ya mradi huu, kwa sababu mradi mzima tulio sign una jumla ya milioni dola milioni 308 kwa kilomita zote 320, kilomita zote 277.7. Lakini kwa hii barabara ya Uzi Ng'ambwa peke yake inagharimu karibu dola milioni 14.4. Kazi inaendelea vizuri. Sisi wenyewe tunatembelea mara kwa mara, tunafarajika sana kuona kwamba ujenzi ule unakwenda vizuri. Tunatarajia ndani ya miezi miwili, kwa mujibu wa mkataba wetu, kazi ya ujenzi iwe imekamilika, miezi miwili kutoka sasa, na hilo miwili, na hilo tunalipush kwa juhudi.
Na zaidi naweza kusema kwamba wakati tutapoweza kuwaondoa wale wananchi au kudivert ile njia ipite nyuma ya kijiji, tuondokane na fidia, kazi hiyo itafanyika kwa haraka sana, kwa sababu uwekaji wa lami hauchukui muda mrefu. Kisha weka na ardhi ya kule sio ardhi mbaya sana, ni ardhi ambayo unaweza ukafanya compaction kwa haraka sana na kuweka lami. Muda wa kuweka lami katika kilomita hizi 3 zilizobaki sasa zikachukua kama hivyo siku 3-4 au wiki moja. Kwa hivyo hiyo si tatizo. Muda wa miezi miwili tunaamini kabisa ile kazi itakamilika na wananchi watanufaika kuweza kupita muda wote. Sababu hiyo ndo faida moja kubwa ambayo itakayopatikana katika ujenzi ule, kwamba zamani ilikuwa watu hawezi kupita muda wote, maji yanapojaa wasubiri mpaka yatoke ndo waweze kucross kwenda kwenye maeneo yao. Lakini hata ukiwa kule ng'ambo ukitaka kuja huku Unguja Ukuu lazima usubiri maji yatoke ndo uweze kupita. Sasa ujenzi wa daraja hili utasaidia sana sasa wananchi kuweza kwenda na kurudi muda wote bila tatizo lolote. Lakini pia utakifungua kisiwa cha Ng'ambwa, uwekezaji unaweza ukafanyika, watu wakapata ajira, lakini pia itaweka haiba nzuri pia, kwa sababu ni miundo mbinu ya kisasa, na kama mnavyojua maeneo yote ambayo barabara inapita, hayo maeneo yanabadilika, maeneo yanabadilika, yanakuwa na haiba nzuri. Kwa hivyo na upande wa Uzi Ng'ambwa nako kutakuwa na haiba nzuri, mbali ya kusaidia usafiri wa wananchi, lakini pia usafirishaji wa bidhaa zao.